Yaani umeona hapa kwenye mti hapa huu unaenda mpaka kule
Mti ule pale eh. Kule mwisho
kule kule mwisho, kule mwisho unamalizia na kule mwisho
kwenye ile minazi mingi pale.
mpaka kuja huku kote huku
Ii, na kule chini.
mpaka kule chini, yaani kiasi kwamba hapa tunaweza tukajenga swimming likawepo hapa, kukawa na ile nanili garden.
Ila ni pakubwa.
Mimi navyokuambia nimecheza kama Pele, unafikiri masiala?
Hapa ni eka ngapi?
Hii kama sio moja moja na nusu, kwa sababu hii hapa
Eh.
imebidi nikatie pale, yaani mimi tu mimi tu kwa kutaka pale, sababu ilikuwa inaenda mpaka kule mwisho kule mwisho.
Kwa pale chini kwenye kile kichugu pale.
Sasa inabidi ujaze kifusi tena.
Kwa sababu pameingia slope kidogo.
Hayo mambo gani? Kwa kule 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 kwetu, ila sasa tu nimepaacha kusudi, unajua na usamaria mwema na nini, ndio maana mimi nikataka biko nikae pale kusudi huku kote ili eneo kubwa bwana, eneo kubwa kule nitaamua hata kama kuwauzia wakulima na nini wafanye fanye bustani.
Ila kwa kweli eneo kubwa, hata tukijenga nyumba kunakuwa kuna nafasi ya kutosha kabisa.
Hapa sio tu ala, ndio hicho nilichotaka nikwambie hapa, yani inabidi nyumba hapa ziwe tatu.
Hata nyumba mbili zinatosha na nafasi kubwa inabaki. Za kupangisha au za
Mboya kwetu itakuwa hapa, nyingine itakaa kwa kule kwa ajili ya ndugu tu kufikia, wakifikia wajaejae kule, afu ya kupanga tunaweka huku.
lakini ni kubwa sana. Au unajenga afu unauza, unajenga unauza.
Hii inajenga tunakaa.
Haya, kukaa sina kuwepo au hutaki ile biashara ya kufanya kujenga uza kujenga uza?
Hiyo bwana, hiyo hayo mambo yako wewe sasa, hayo mambo yako wewe bwana.
Kwa kweli umefanya la maana sana.
Au wewe utaamua tufanyaje? Kwa sababu mimi naweza nikawa na nanilii kumbe na kunyima uhuru.
Kwanza mi nimependa, hakuna sijui mabonde mabonde, pamenyooka, sehemu kubwa. Yani kwa kweli umefanya jambo la maana sana, nimefurahi sana.
Umeona eh? Alafu hata ilivyo udongo wake nao kidogo upo sawa.
Ardhi yake ina rutuba, hata ukitaka kupanda kitu, si unaona hivi vitu hata vijapandwa, lakini
Na rutuba. Hata mambo yako yale ya kupanda maua maua nini humu inakuwa sawa humu. Umeona eh? Basi unaona papai inaota. Fa mchezo.
Na huu uko ndani ya kiwanja chetu
Ipo ndani ya kiwa si pale kwenye mti.
kwenda vile mpaka kurudi hivi kule kwenye minazi hivi.
Kule mpaka kurudi hivi. Hasa huo ni eneo kubwa. Yaani upapai wetu.
Ah.
We chuma papai kula sasa hivi. Umeona?
Naona kama hayajaiva vizuri.
Pale sema anaweza ka ila asi analiwa hata mabichi. Analiwa tu.
Hata miogo eh.
Taratibu sasa hapo. Taratibu hapo. Na hapa sasa ilikuwa muda akaja kuniomba babu mmoja hivi. Bwana nataka nipande pande miogo yangu pale, nikamwambia sawa.
Ah, ndo ulimwachia, ndio maana naona pasafi pamepandwa pandwa miogo hapa.
Sababu Kafyeka mtu mmoja hapa. Hapa kafyeka mtu mmoja unaambiwa huyo. Dosi anatumia miadarati nini wenyewe wanaita bange.
Yaani hapa kote kafika mtu mmoja.
Huyo hatari huyo. Hatari ukahangaika napo kote, amekaambia we peke yako unaweza.
Mniangalie na huku.
Haya, kuwa makini sasa.
Haya.
Jamani, jamani. Habari zenu?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Salama kabisa. Sijui niwasaidie nini?
Ah, si tumekuja kuangalia kiwanja chetu, mume wangu amenunua hapa ndo kaja kunionyesha.
Dada unasema?
Tumekuja kuangalia kiwanja chetu, eneo letu hili hapa.
Lipi?
Hili hapa kuanzia
Mume wako yuko wapi?
huyu hapa.
Njoo. Kaka, habari?
Safi.
Kwema. Dada sogea. Sogea tu. Sogea. Bwana unasema?
Kama alivyokuambia bibi.
Kwamba
Tupo tunaangalia eneo letu.
Lipi?
Hili.
Nyie mna wazimu. Aliyewaambia ile eneo linauzwa nani?
Ah, shanunua.
Mmenunua wapi?
Kwani mzee, shida nini?
Mmenunua wapi ile shamba?
Hapa mimi nimepanunua hapa.
Wapi? Kamuita alokuuzia hapa. Mimi ndo mmiliki wa eneo hili. Kamuita alokuuzia hapa.
Kivipi?
Kamuita aliyekuuzia hapa kwangu mimi, aliyekuuzia ndo nataka nimuone.
Wewe una hati hapa?
Sasa hapo mimi unakuwa unanichanganya.
Na kuchanganya kwa nini?
Unakuwa unanichanganya.
Wewe dada muongo huyu. Muongo huyu. Hamna chochote hapa. Sijawahi kuuza hapa. Hapa sijawahi kuuza na siuzi. Kuna mtu anaweza kauza ardhi hapa kijinga jinga?
Hebu basi mwambie aliyekuuzia, labda atakuwa anamjua ndugu yake.
Amuuzie nani bwana wewe? Huku kote wananifahamu mimi. Amuuzie nani? Yaani kipindi hiki unaweza kauza. Wewe unafikiri kwa mpumbavu alivyokuja kuja hapa wewe na ili wote unauzaje hapa? Afu wewe binti, hivi kweli ukiangalia hivi mtu amevuna juzi tu hapa, yeye sema kanua lini?
Mimi nimenunua hapa.
Kanua jana. Wewe ungemuuliza haya aliyekatwa katwa hivi nani? Si ungemuuliza hivi?
Alikuwa anamweka mtu
Mtu gani? Mtu gani? Mtu gani?
Mimi nimeajiri mtu.
Mtu gani umeajiri? Hapa panaitwaje?
Anifyekee fyekee hapa.
Panaitwaje?
Hapa si shambani hapa.
Panaitwaje? Ili eneo linaitwaje huku hiki kijiji kinaitwaje? Panaitwaje? Wewe unaweza kununua sehemu upajui? Haya, mjumbe anaitwaje?
Sio kama sipajui.
Mjumbe anaitwaje?
Mimi mambo hayo nayajuaje wakati mimi ndo kwanza huku nanilii.
Ah, basi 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 dada. Bwana, kama mlikuwa mna mipango ya ndoa, mlikuwa na mpango na nini, labda alikuwa anakulainisha. Lakini hili shamba mimi la kwangu siuzi, na mimi ndo dalali mkubwa maeneo haya. Ina maana kama huyu angekuwa amenunua hata kwa mtu mwingine, ningekuwa najua kauziwa na mtu gani.
Basi na wewe mwambie, umenyamaza kimya hata usemi chochote.
Ana cha kuniambia muongo. Huyu muongo hapa alikuwa anakupiga piga chenga tu akupige magilini, kama hajakula akule. Lakini hapa hakuna chochote. Hakuna chochote kinachohusiana na yeye. Nipigwa
Usimwamini. Umeona wazee wanakuwaga wanatafuta ugomvi.
Sasa unafikiri kwa hali hii tutaweza kujenga hapa, tunaweza kufanya chochote?
Huyu anataka tu ionekane kwamba sisi watu wengine wakorofi. Sasa wewe
Sasa na wewe naye yuko hapa kanyamaza kimya, unashindwa kuongea kitu chochote cha kujitetea.
hamna, mjinga mkalie kimya.
Document unazo? Si ungemwambia hata muende serikali ya mtaa, kama wewe una document umuonyeshe na yeye akuonyeshe.
Amesikia kama mjinga mkalie kimya huko, kwani tugombana na watu?
Sasa unaweza ukajenga ukavunja hapa.
Alafu mimi mwenzio
Au hujanunua hapa?
hapa mimi nimenunua. Nimenunua na hii ilikuwa zawadi yako. Hii zawadi yako kabisa. Sasa anakuja anaanza kupiga piga kelele hapa, anasema sijui shambani kwake inakuwaje. Mimi sijakaa sielewi kabisa.
Sasa wewe umeshindwa kumwambia chochote, kumuelekeza namba ya simu, umeshindwa kumpa alokuleta hapa, mwenyeji wako hapa upajui ni wapi wala nini.
Yule hapatikani.
hapa hapauzwi. Huyu bwana sio mnunuzi. Huyu bwana sio mnunuzi. Wewe ushawahi kununua shamba kwa nani? Hebu tajie mzee alokuuzia shamba nani?
Litete.
Nani?
Litete.
Ndo anaishi wapi? Haya sasa mimi naanza kukwambia. Pale juu, muone nyumba pale. Aweso ndio yuko pale. Aweso. Hapa Nanga ndio mie. Nanga ndio mie. Pale Chau, pale unapopaona pale Chau. Umeona zile tofali za mjeshi zile? Anaitwa Kirunda. Pale za mjeshi anaitwa Kirunda. Ukisogea huku tunaita bwawa la shetani. Sawa sawa. Ambako kule kote kuna mtu anaitwa Makasia. Ndio eneo lake lile. Haya, wewe Litete kakuzia wapi? Wewe Litete sasa tumjui. Bwana mdogo, acha kujifanya mjanja mjanja bwana. Hebu tokeni hapo. Hamna chochote, tokeni wote. Sasa nikiendelea kuwakuta hapo ndo mtanijua vizuri mimi nani.